Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ imeamuru Israel kusimamisha haraka matumizi ya nguvu ya kijeshi na hatua nyingine zinazochukua katika mji wa Rafah. Hii ni kutokana na kuhatarisha maisha wa Palestina katika eneo la Gaza. Uamuzi wa mahakama unafuatia pendekezo la Afrika Kusini kutaka mahakama hiyo kuchukua maamuzi ya kisheria kuitaka Israel kusitisha mapigano ukanda wa Gaza. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
In its orders of January 26, 2024 and March 28, 2024, the court expressed its grave concern over the fate of the hostages abducted during the attack on Israel on October 7, 2024, and held since then by Hamas and other armed groups, and called for their immediate unconditional release.
Ni rais wa Mahakama ya Haki ya Umoja wa Mataifa ICJ Nawaf Salam akisoma maamuzi ya mahakama ambapo pamoja na mambo mengine, ambapo pamoja na kuitaka Israel kusitisha mapigano, imeamuru pia kufungua mpaka wa Rafah ili misaada ya kibinadamu iweze kupitishwa na kuingia Gaza bila kuzuiliwa.
The court finds it deeply troubling that many of these hostages remain in captivity and reiterates its call for their immediate and unconditional release.
Aidha, mahakama hiyo imetaka pia kuchukuliwa kwa hatua madhubuti kuweza kuruhusu kuingia Gaza kwa ajili ya kufanyika kwa uchunguzi juu ya tuhuma za kufanyika kwa mauaji halaiki. Kama anavyoeleza zaidi rais wa mahakama hiyo, Judge Nawaf Salam.
I shall now read out the operative part of the order. The court considers that in conformity with its obligation under the Genocide Convention, Israel must immediately halt its military offensive and any other action in the Rafah governorate which may inflict on the Palestinian group in Gaza conditions of life that could bring about physical destruction in whole or in part.
Mahakama imezingatia katika kuwajibika kulingana na mkataba wa mauaji ya halaiki, Israel lazima isitishe mara moja mashambulizi ya kijeshi na hatua nyingine zozote inazochukua ambazo zinaweza kuwatesa Wapalestina katika eneo la Gaza, hali ambayo inaweza kuathiri maisha yao kwa ujumla ama kwa sehemu.
Aidha, ameitaka pia Israel kupeleka ripoti katika mahakama hiyo ndani ya mwezi mmoja toka amri ya mahakama ilipotolewa juu ya hatua alizochukua kutekeleza amri hiyo. Afrika Kusini ilipeleka mashtaka katika mahakama hiyo ya kimataifa ya haki ikidai kuwa Israel inakiuka mkataba wa mauaji ya halaiki. Hata hivyo, serikali ya Israel imepinga hukumu hiyo kwa kusema kuwa hakuna mamlaka itakayozuia kuwalinda raia wake. David Mencer ni msemaji wa serikali ya Israel.
There is no power in the world that will push us to commit a public suicide, because that's what this is, to stop our war against a public suicide.
Hakuna mamlaka duniani ambayo itatulazimisha kujiua hadharani, kwa sababu hivi ndivyo ilivyo kwa sisi kuacha kupigana dhidi ya Hamas.
That's what this is, to stop our war against Hamas.
Israel imekuwa ikichukua hatua kali za kijeshi kulipiza kisasi mashambulizi yaliyofanywa na wapiganaji wa Hamas katika ardhi yake Oktoba 7 mwaka uliopita.
Taarifa yake Halima Nyanza. Na chama cha ANC nchini Afrika Kusini muda mfupi uliopita kupitia taarifa rasmi kimekaribisha uamuzi huo wa mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ kuamuru Israel kusimamisha haraka matumizi ya nguvu ya kijeshi na hatua nyingine katika eneo la Rafah. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, msikilizaji, tukiangazia katika taarifa nyingine ambazo tumekuandalia katika matangazo haya Dira ya Dunia ni kwamba jeshi la Israeli linasema limeiokoa miili ya mateka watatu wa Gaza waliouawa na Hamas wakati wa mashambulizi ya Oktoba 7. Jeshi liliwatambua mateka hao kwamba ni Hanan Yablonka, Michael Nisenbaum na Orion Hernandez. Linasema kwamba maiti hizo zilipatikana na jeshi la idara ya ujasusi katika operesheni ya pamoja huko Jabalia, kaskazini mwa Gaza. Hata hivyo, kumeendelea kuripotiwa mapigano makali katika siku za hivi karibuni. Shuaibu Ibrahim anaeleza.
Katika mkutano na waandishi habari mjini Tel Aviv, msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amethibitisha kupatikana kwa miili ya mateka waliokuwa wanashikiliwa na wapiganaji wa Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza. Msemaji huyo ameelezea kwamba watatu hao walikuwa wameuawa katika shambulio la Hamas la Oktoba 7 dhidi ya Israel na baadaye miili yao kupelekwa katika ukanda wa Gaza.
It is with a heavy heart that I share that last night Israeli special forces in Gaza rescued the bodies of our hostages, Hanan Yablonka, Michel Nisenbaum, Orion Hernandez.
Kwa masikitiko makubwa, ningependa kuwajulisha kwamba usiku wa kuamkia leo, kitengo maalum cha jeshi la Israel katika eneo la Gaza kilipata miili ya mateka wetu wakiwemo Hanan Yablonka, Michael Nisenbaum na Orion Hernandez.
Their bodies were rescued during a special operation based on precise intelligence in the area
Miili yao ilipatikana baada ya operesheni maalum iliyofanyika baada ya taarifa za kiintelijensia katika eneo la Gaza.
of Gaza.
Ameongeza kwamba Israel itaendelea na operesheni yake ya kijeshi ndani ya Gaza hadi kuhakikisha kwamba mateka wote wa Israel wanaachiliwa na kurudishwa nyumbani.
There are men, women, children and babies being held by Hamas in living hell across our border in Gaza.
Wapo wanaume, wanawake na watoto wanaoshikiliwa na Hamas na kwa sasa wanaishi katika hali ngumu katika mpaka wetu ndani ya Gaza. Hatutachoka kupigania uhuru wao. Nchi yeyote nyingine yenye heshima duniani ingefanya vivyo hivyo.
We will not. Every decent country in the world would do the same.
Wakati huo huo, spika wa bunge la wawakilishi nchini Marekani Mike Johnson ametangaza mipango ya waziri mkuu wa Israel kuhutubia mabunge yote mawili mjini Washington. Johnson, mwanachama wa chama cha upinzani cha Republican, amesema hatua ya kumuita waziri mkuu Benjamin Netanyahu itatuma ujumbe mzito wa kuiunga mkono serikali ya Israel. Akizungumza katika ubalozi wa Israel nchini Marekani katika siku ya kusherehekea uhuru wa Israel, Johnson amesema Wamarekani wanapaswa kusimama bega kwa bega na upande wa Israel.
We must proclaim never again, and at the same time we have to affirm that all hope is not lost, that darkness will not prevail.
Tunapaswa kuonesha kwamba na pia kuthibitisha kuwa matumaini yote hayajafifia na kwamba uovu hauna nafasi.
Today, as international bureaucrats have issued arrest Israel's leader and likened Israel's just war to the barbarism of October 7th, Washington has been united, I'm proud to tell you, in a bipartisan manner against this madness.
Leo hii, kutokana na warasimu wa kimataifa kutaka kukamatwa kwa viongozi wa Israeli na kufananisha vita vya haki vya Israeli kwa ukatili wa Hamas Oktoba tarehe 7, utawala mjini Washington umeungana kwa umoja.
We will stand together.
Ninajivunia kwamba kama vyama viwili tunapinga upuuzi huu na tutasimama pamoja.
We will stand together. Partisan manner against this madness, and we will stand together.
Hata hivyo, spika huyo hakutoa tarehe kamili ambayo Netanyahu atahutubia bunge la Congress, lakini amesema itafanyika hivi karibuni.